Kwani tunakimbia nini wakati mtu mwenyewe tuna muda? Sasa wewe inabidi nitumie plan B.
Mtasingwa, baba wa Kipesile, usiogope. Fimbo hii unayoiona mbele yako ni kwa ajili ya utawala wa Kipesile pamoja na himaya yake. Hivyo basi, utakabidhiwa fimbo hii kuanzia sasa mpaka pale Kipesile atakapokuwa tayari kuimiliki fimbo hii. Fimbo hii ina masharti, na masharti yake kwenye familia yako hakutakiwi kuwe na masuala ya mapenzi, wizi wala mauaji. Na kama mkivunja masharti haya, basi adhabu kali itatokea kwenye familia yenu, wewe pamoja na koo yako yote. Hakikisha Kipesile anakuwa salama kwa kupitia fimbo hii. Ipokee fimbo kwa mkono wako wa kulia.
Sheila, kwa nini umekuwa katili wa moyo wangu? Hivi kwa nini hutaki kujali kuhusu hisia zangu? Sheila, kwambia mimi nakupenda sana Sheila. Yaani, kuna muda natamani ingelikuwa moyo wangu ni kama kitabu. Ufungue tu uone jinsi gani moyo wangu ulivyotapakaa kwa maandishi ya jina lako. Sheila.
Dennis, naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Najua unaumia na mimi naumia pia, na kinachoniumiza zaidi ni kukwambia kuwa siwezi kuwa nawe kwenye mahusiano.
Sheila, najua una sababu ya kunikataa, ila unafanya hivyo tu kwa sababu ila mimi nakupenda.
Pole sana Dennis, mimi mwenyewe natamani sana kuwa kwenye mahusiano, ila siwezi kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wangu. Kwa heri Dennis.
Clever, nimekuita hapa dharura. Kuna huyu mtoto anaitwa Kipesile. Amekuwa tishio sana kwenye eneo letu. Na nimefanya uchunguzi wangu, nimegundua ile fimbo iko kwenye familia yao, na sijui imefikaje kule.
Mkuu, hii ni taarifa mbaya sana. Nilitegemea kusikia ile fimbo yule bibi ataachia naye, lakini nasikitika kusikia ile fimbo imehamia katika ukoo wa Kipesile. Hata hivyo, huyo Kipesile nao baba yake, mbona wote ni wachumba tu? Mkuu, mimi nakuahidi ile fimbo lazima ije katika hii himaya.
Sasa basi, nakuagiza na waite dogo zako, mfanye juu chini, muende kwenye ile familia ya kina Kipesile, mkaichukue ile fimbo muilete kwenye himaya yetu. Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Na mfanye haraka iwezekanavyo, vinginevyo tutaumbuka na watatutesa sana.
Nimekuelewa mkuu. Acha nikapange majeshi yangu.
China, njoo hapa. Unatoka wapi?
Natoka kwa rafiki yangu. Samahani baba, kwa kuwa nilivyoondoka sikukuaga.
Kwa hiyo unaniona mimi ni mjinga sana au mimi ni mtoto sana au nadhani sielewi kinachoendelea? Ni ujinga gani unataka kufanya wa kuwa na mahusiano na Dennis na wakati unajua kitakachotokea na madhara yake kama utakuwa naye kwenye mahusiano?
Baba, nalijua hilo na ndio maana sikukubalia ombi lake. Siwezi kufanya hilo kosa.
Unaonekana unampenda wewe, unaonekana una huruma naye, na wakati unajua fika kabisa matatizo yatakayotokea kama utakuwa naye kwenye mahusiano yule.
Baba, niamini basi, siwezi kufanya hilo jambo. Kama ningetaka kumkubalia ningeshamkubalia tangia muda sana. Siwezi kufanya hivyo. Na kwa nini nifanye hivyo?
Sawa, nakuonya sasa, na nakupa onyo, kaa mbali na yule kijana ili kuondoa hayo matatizo yasije yakatokea. Kaa mbali sana tena sana na kijana Dennis, sio? Nielewa?
Sawa.
Kaa naye mbali tena mbali sana, sawa? Mzigo uko ndani.
Dafina. Hivi siku miguu yako.
Makubwa.
Mimi sikudekadeka.
Tangu lini umeanza hivi? Amekuwa mtoto.
Naweza kule kitu.
Ana jambo.
Dada mtako anapenda mambo yako.
Hebu toka hapa. Wewe kama una jambo sema. So unaanza kujibaraguza baraguza.
Acha umbea. Dada. Eti kwani si unamjua yule mtoto wa Kibindu?
Hapana.
Ah. Si yule Feti.
Ah, ndio namjua.
Amenichukulia mwanaume wangu.
Makubwa.
Kwani umeshirikishwa?
Ah, nyamaza.
Na unaelewa fika jinsi gani mimi ninavyompenda Mudi, yani hata sielewi sasa hivi, yani siko sawa. Naomba hivi unipatie ile fimbo mimi nikamuue. Yaani nikamuue kabisa, yani mimi hata
Hapo hapo dadangu. Kwenye fimbo hapo. Vizuri. Dadangu, unakumbuka yule mama aliyemnunuliaga mtoto wangu? Yule iliniuma sana.
Alinunulia mtoto wangu bila sababu. Dadangu, na mimi nilikuwa nataka hiyo fimbo nikalipize kisasi. Nikamwangamiza yule mama, maana aliniumiza sana ndani ya moyo wangu mpaka sasa hivi sijasahau. Naomba nisaidie dadangu na mimi nipate hiyo fimbo nikalipize kisasi. Nakuomba.
Ndugu zangu, nadhani mnajua kama mimi sina mamlaka na ile fimbo. Na ile fimbo haipo kwa ajili ya kuua. Na inaweza ikamchagua mtu yoyote ndani ya familia ama nje ya familia.
Naumia. Sio kwamba napenda mimi kuua. Leo inaniuma sana nikimkumbuka yule mwanangu. Aliniulia mtoto wangu. Naumia sana dadangu. Yaani mpaka nilipize kisasi ndio moyo wangu utakaa sawa.
Dada, na mimi nampenda sana Mudi, mimi siwezi kuishi bila yeye.
Naona ni kama mnanichanganya. Yaani mnanivuruga kichwa changu kabisa. Ningeomba tuiite hii fimbo. Yenyewe itafanya maamuzi ni nani atakiwe kuwa mmiliki wake.
Hapo sawa dadangu, nimekuelewa.
Hapo sawa, itu yako ije.